Wangesema we Yesu, sisi tulikuwa tunamuona tu Musa, wewe hatukukuona. Lakini angesema mlivyokuwa mnamfanyia Musa ndio mlikuwa mnafanyia mimi. Wale waliokuwa wakati wa kipindi cha Yohana, maana yake wangesema mbona wewe hatukukuona, tulimuona tu Yohana. Maana yake angewajibu hivi, kadri mlivyokuwa mnaishi na Yohana ndivyo mlivyokuwa mnaishi na mimi. Ina maana kuna wakati Yohana alipitia magumu hamkufanya. Ndivyo anavyoambiwa hapa kwamba wakati naumwa hamkuja hata kunitazama, wakati na njaa hamkunipa hata chakula. Wakasema ni wapo? Akasema kadri mlivyowafanyia mmoja wapo wadogo hawa. Mimi nataka niwaambie, Yesu haji kuonekana kwa macho, atakapoonekana na kuja kulichukua kanisa. Lakini kwa kipindi tulichonacho, kwa namna unavyoishi naye leo, wewe utakuwa kondoo, unaweza ukapita mstari wa kondoo. Lakini pia usipokuwa makini, unaweza ukashangaa umebaki kwenye mstari wa mbuzi. Na shauri kanisa la Ebeneza mchana wa leo, ukiamua kuwa kondoo hakuna atakayezuia, inawezekana. Ukiamua kuwa mnyenyekevu na mpole, inawezekana, hakuna awezaye kuzuia. Ukiamua kutoa mali yako kwa ajili ya ibada, kwa ajili ya mambo ya Mungu, hakuna awezaye kuzuia, inawezekana. Ninatangaza kwa jina la Yesu, hayo yote wewe unayaweza. Hakuna sifa moja ambayo ni ngumu inaweza ikakushinda wewe. Sifa zote za kuwa kondoo hapa wewe unaziweza. Chagua kuwa kondoo wa kizazi cha leo, na Bwana atakuinua, Bwana atakubariki. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu cha muhimu sana kuhusu ujumbe wa kondoo, kitu muhimu sana ambacho ni vizuri nikakushirikisha ni kwamba wao kondoo wao wamebarikiwa. Ndio maana yule mstari tuliousoma, mstari wa 34 sura ile ya 25 kitabu hicho, anasema kisha mfalme akawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njoni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa misingi ya dunia. Kondoo sifa yao kubwa, wamebarikiwa. Wakati mwingine inawezekana unatembea katika laana, inawezekana wewe umechagua kundi ambalo halijakuhusu, lakini kundi lako wewe ukishaokoka, kubali kuwa kondoo, maana kondoo amebarikiwa. Mtu aliyebarikiwa ikoje? Mtu aliyebarikiwa hata magonjwa kwake yatamkimbia, akiumwa lazima atapona. Mtu aliyebarikiwa hata biashara zake zitanyoka, anapoendelea na biashara watainuka watu kumaliza biashara zake, watakuja usiku na mchana kupambana, lakini kwa sababu umebarikiwa hawatafanikiwa. Mtu aliyebarikiwa hata kama ataunguzwa na jua kali kama ya Dar es Salaam, lakini afya yake itatakata tu na watu watamshangaa. Mtu aliyebarikiwa anafanana na mti ambao umepandwa kando ya mto unaoeneza mizizi yake karibu na majani. Biblia inasema hivi, mambo yake yatabadilika, mipango yake itanyoka tu katika jina la Yesu aliye hai. Mtu aliyebarikiwa anafanana na mti ambao umepandwa kando ya mto. Kila siku lazima upate maji, kila siku lazima upate rutuba. Hata wewe ni kizazi cha leo, waweza kubarikiwa kwa jina la Yesu, waweza kuchagua kuwa kondoo, waweza kuishi maisha kama kondoo na Bwana akakubariki. Baba, katika jina la Yesu nasema barikiwa na Bwana, maana wewe ni kondoo wa leo. Kataa kabisa kuwa mbuzi, hata kama ujumbe unasema, lakini mwambie Bwana, masuala ya mbuzi hayanihusu, nachagua kuwa kondoo wa kizazi cha leo. Hata kama mahali hapa tunasema mbuzi hawa wanatumia mapembe, mwambie Jehova, hao mapembe sina, mimi ni kondoo, maana ni mstaarabu, mimi nasikia sauti ya madhabahuni. Bwana atakubariki katika jina la Yesu aliye hai. Inawezekana uko hapa, ujumbe usikukatishe tamaa, wewe sio mbuzi, maana umebarikiwa, maana umefunguliwa, maana umeponywa. Haleluya, haleluya. Ninaomba na maisha yako, hata kama kuna mambo amekwenda kombo, umeonekana ufai katikati ya jamii, aidha maisha kuwa magumu, lakini leo Bwana ataondoka na wewe, atakupigania, atakutokea, atakuwezesha katika jina la Yesu aliye hai. Inawezekana unatembea huku na maswali na wasiwasi, unatamani ungebadilika kuwa kama kondoo. Leo ni zamu yako, hata kama umesalia mambo magumu, lakini leo ni Kuwa kama kondoo na kukataa mbuzi. Shetani ndipo huwa anainuka, anakuja kidedea, anakuja na mapanga, anakuja na vishawishi, anakuja na vikwazo, anakuja na vita, anataka kukumaliza, akurudishe kuwa mbuzi. Lakini mchana wa leo hapa Ebeneza nakataa, hata shetani akija mchana na usiku hatafaulu juu yako, maana wewe nakuombea uwe kondoo wa kizazi cha leo katika jina la Yesu. Hiyo vita aliyonayo itashindwa tu kwa jina la Yesu aliye hai. Uwe kondoo, ubarikiwe mpaka mataifa yashangae. Haleluya! Natamani vyombo vingefungwa hata dakika 5, wakasikia ulimwengu mzima kwa namna shetani anavyopambana na watu kuwarudisha kinyume na mpango wa Jehova. Lakini leo nakwambia hata akipambana hawezi akafanikiwa kwako, maana ukichagua kuwa kondoo inawezekana. Hata mchana wa leo chagua kuwa kondoo, maana Yesu anapokuja atawahukumu mbuzi, atawahukumu na kondoo. Ni heri ukakaa upande wa kondoo, kataa kuwa mbuzi kwa jina la Yesu. Pokea muujiza huo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kama uko mahali hapa, sema amen, sema tena amen. Mtu aliyebarikiwa anafanana na ule mti wa kitabu cha Yeremia sura ya 17 na mstari mzuri sana wa 8. Mtu aliyebarikiwa, mtu aliyebarikiwa. Kwanza ukianzia mstari wa 5 anaanza mtu aliyelaniwa. Amelaniwa mtu yule anayemtegemea mwanadamu. Lakini ukianza mstari wa 7 anasema amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Mungu. Anafanana sasa ule mstari ambao ninakupa saizi wa 8 sura ya 17 anasema maana huyo aliyebarikiwa, maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hari ujao, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Matunda, matunda, hutaacha kuzaa matunda. Mti ulioupanda nyumbani kwako, kama ni wa kisasa au ni wa asili, lakini unaweka matunda. Nataka nikwambie, hata kama unataka kujenga nyumba hapo, kuukata huwa inakuwa ni gharama, kwa sababu ni mti ambao unaleta mafanikio. Lakini kuna miti ambayo umekaa hapo, kazi yake ni kimvuli na kurefuka. Nakwambia hivi, siku ya kuweka kibanda chochote hapo, hata cha kufugia kuku, ndio huo utauondoa bila huruma. Lakini ule mti wenye matunda, Biblia inasema amebarikiwa mtu yule aliyemtegemea Bwana, anafanana mti uliopandwa kando ya maji, kwenye mto, mti umepandwa huo. Anasema hataacha kuzaa matunda, hautapukutika wakati wa hali, hata kama kuna changamoto, hata kama kuna magonjwa, hata kama kuna mateso, hata kama kuna laana, lakini kama umebarikiwa, umebarikiwa tu. Hayo matakataka ya laana au matakataka ya magonjwa kwako hatafanikiwa. Ni heri ukafanana na huo mti, maana mti huo haukosi matunda. Ukienda kiangazi mti una matunda, ukienda masika una matunda, ukienda usiku na mchana una matunda. Ndivyo mtu aliyebarikiwa, aliyebarikiwa na neema. Nami natangaza siku ya leo, baraka hizi zikufuate nyumbani kwako, baraka zifuate moyo wako, baraka zifuate kizazi chako, baraka zikufunike ulipo, baraka zitembee na wewe, hata kama wachawi wameondoa, lakini nataka nikwambie, baraka zikufuate. Pokea baraka kwa jina la Yesu aliye hai. Simama kwa miguu yako, tumwambie Bwana, tunakataa kuwa mbuzi mchana huu, tunatafuta kuwa kondoo. Tubakize kuwa kondoo, usitutoe kwenye kundi ya kondoo. Tunataka tubakize kuwa kondoo, na Bwana atakuacha kuwa kondoo. Kataa kuwa mbuzi. Ukigundua ndani yako sifa ya mbuzi imekugusa, kuwa na hasira, kupambana, kutafuta haki, kupigana, kutaka kula upande wa pili na mengine mengi ambayo mbuzi alivyo mkorofi, mwambie Bwana nakataa. Bwana atakupa unyenyekevu, Bwana atakupa hekima na maarifa, Bwana atakuongeza. Funika macho yako hapo ulipo, waweza kumwambia Bwana sasa kwa sauti yako kwamba Baba yetu, utakapokuja kulichukua kanisa, mimi naomba unikute upande wa kondoo.
Nikae mkono wa kuume, nikae mkono wa kuume. Mwambie Bwana mchana huu kwamba atakapokuja kuchukua kanisa akukute mkono wa kuume. Hata kabla hajalichukua kanisa, anapobariki watu huwa anabariki wale kondoo, maana wamebarikiwa. Tafuta kuwa kondoo mchana wa leo. Ujumbe wa leo ni watu kuwa kondoo, kufanana na kondoo, mkafanana na Bwana Yesu, maana Yesu amefananishwa na Bwana kondoo. Huyu mwana kondoo ambaye alikuwa mpole kupelekwa machinjioni. Twende nisikie sauti yako Baba, katika jina la Yesu. Kanisa ile Ebeneza, unapohudumia wengine, unapowagusa wengine, gusa mama huyu hapa, gusa vijana kwenye ibada ya leo, mioyo iliyovunjika, mioyo iliyoumizwa, mioyo iliyopigwa na mbuzi walioko nje, nasema Bwana ukaigange, ukagange majeraha kwa jina la Yesu, ukagange majeraha kwa jina la Yesu. Hebu endelea kuomba, kuna vitu Bwana anafanya, hata kama kuna vifungo Bwana anakwenda kufungua, hata kama kuna laana Bwana anakwenda kuondoa, hata kama baraka unaona imechelewa, Bwana anakwenda kukubariki kwa jina la Yesu. Pokea muujiza wako mchana wa leo. Nataka nisikie sauti yako. Tafuta kuwa kondoo, maana kondoo ni Bwana anasema atakapokuja hataacha mfano huu. Anasema atawabagua watu, asikubague kukuweka upande wa mbuzi, usibaguliwe na kukataliwa, usibaguliwe na kuambiwa nenda motoni, usibaguliwe na kuambiwa nenda kuzimu. Sisi tuko hapa, ona tulivyotoa mchango kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kwa nini tuende jehanamu? Ona tulivyosukuma kazi ya Mungu. Kwa nini tuende kuzimu? Ona tulivyopambana, pesa zetu tumetoa kwa ajili ya huduma ya Mungu. Kwa nini tuende huko kuzimu? Hebu kataa, kataa mwana Ebeneza. Kuna nguvu ya Bwana itembee juu ya maisha yako. Bwana abariki maisha yako, Bwana bariki kazi yako, Bwana bariki familia yako, Bwana bariki ibada hii katika jina la Yesu. Inaona moto shetani akashinda juu yako Baba, katika jina la Yesu. Usinyamaze, usinyamaze, usinyamaze. Tumia sauti yako kumwambia Bwana. Tumia sauti yako, akilisha maisha yako kutumia sauti yako, akilisha maisha yako kutumia sauti yako, wakilisha maisha yako kutumia sauti yako, wakilisha huduma yako kupitia sauti, wakilisha kazi yako kupitia sauti yako, wakilisha kizazi chako, wakilisha ofisi na biashara yako kupitia sauti yako. Hapa ndipo tunatakiwa kutumia sauti zetu, sio kwa kuimba huko nje, sio kwa kuitana huko nje, sio kwa kuitana kwa sauti huko nje. Tumia sauti yako, mwambie Bwana, niko hapa, ninahitaji nibarikiwe na wewe. Siwezi nikabarikiwa na mafuta, nakataa na maji, vyote sitaki. Natafuta uwepo wako, natafuta upako wako, natafuta nguvu yako. Bwana atakuinua. Tumia sauti yako Mtanzania. Kuna vitu Bwana atafanya, kuna ngome zitakimbia, kuna vita zitaondoka, kuna laana zitaondoka kwa jina la Yesu. Nataka kusikia sauti yako, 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 nataka kusikia sauti yako Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, nataka kusikia sauti yako Baba, katika jina la Yesu, nataka kusikia sauti yako, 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 sauti yako. Kile unachokitamka Bwana anakitazama kwa jina la Yesu. Kile unachokitamka Bwana anakitazama kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Pokea kufunguliwa kwako, muujiza wako, pokea kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Dakika mbili zilizobaki, ona kazi unazozifanya, ona biashara unazozifanya. Kuna namna shetani anapambana na wewe, kuna namna shetani anapambana na wewe, kuna namna.
Shetani anapambana na wewe, kuna namna shetani anapambana na wewe, kuna namna shetani anapambana na wewe, katika jina la Yesu Kristo, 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 pokea muujiza na baraka yako katika jina la Yesu. Yuko Mungu anayejibu maombi. Saizi watu wanagharamia pesa nyingi kwenda mikoani kupambana kutoa kafara. Sisi Bwana ametubakiza madhabahuni aweze kutubariki. Tuna neema iliyoje! Kuna watu wanapanda mabasi, nauli ziko juu zimepanda, lakini mganga aliyoko kijijini anafuatwa. Lakini sisi tuko hapa hapa, tuna uzima wa kutosha, tuna furaha na amani, tuna heshima kubwa. Bwana anatubariki, hakuna kulogwa. Mungu ametuheshimisha. Mwambie Bwana, nisaidie kwenye biashara maisha yangu. Wewe unapofanya ibada, wengine Jumatatu ya kesho wanapanda mabasi, wengine wanapanda mwendo kasi, wanakwenda huko kwa ajili ya kuongeza maisha, maana shetani amewafunga. Lakini sisi tunao neema. Bwana akuguse na kuongeze sawa sana na Bwana katika jina la Yesu. Na weka yote mikononi mwako, nikiomba na kushukuru Jehova.